Mimi si mwingine ni wako mtangazaji naitwa David King, International Journalist. Wahenga wanasema maendeleo hayana chama, lakini mimi nasema maendeleo lazima yawe na chama kwanza. Wananchi wanasema wanahitaji zahanati, wanahitaji maji, umeme, wanahitaji shule. Lazima kwanza kuwe na chama ambacho kinachochea maendeleo, ambacho kinashawishi watu, ambacho kinasababisha maendeleo kuonekana. Kwa wale wanaosema kwa maendeleo yana chama, mimi nimepingana nao, kwani maendeleo ya nchi Tanzania yanaletwa na chama gani? Utajaza mwenyewe. Diwani wa kata ya Mkolani iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza na Dionis James Swalala amefanya ziara kunako kanisa moja kata ya Mkolani na kulikuta kanisa hilo halina umeme kabisa, kitu ambacho kama kiongozi wa wananchi akaamua kujitolea kuvutisha umeme ndani ya kanisa hilo. Kutokana na hali hiyo ya utendaji wake wa kazi kwa wananchi, mchungaji wa kanisa hilo pamoja na waumini wakamshukuru Mungu kupitia diwani huyo.
Mkamwelekeza zile. Ehe. Haya. Aha. Aha. Haya, asante. Tuanze kufuatilia utaratibu wa kupata fomu, lakini hatimaye tukishamaliza tuweke la wiring. Wiring hapa ni ndogo sana kwa sababu sisi tunachohitaji haina chumba, haina nini. Ukiweka waya moja, waya mbili inatosha. Ili yule wanasema yule wanamuita nani? Surveyor waje wakague, wamalize, waje wakague, then watupe control number tulipe. 11 hii mimi nifikiri sana tuwashe umeme.
Ndivyo ilivyo.
Ili watu waone kwamba akifika, kumbe akifika mheshimiwa kuna kazi inafanyika.
Wow.
Sasa sije kaonekana kwamba akifika mheshimiwa hatuoni umeme. Naamini mkiwasha umeme hapa hata kupita tu hapa barabarani watu sasa patabadilika, si ndio?
Amen.
Nichukue tena nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema sisi.
Sasa. Amen. Nimshukuru mchungaji na mheshimiwa diwani. Asante sana.
Sina ya kusema mengi, ni kushukuru Mheshimiwa diwani kwa kumtumikia Mungu kwa mali zako na kizazi chako pia, na wewe pia kujitoa kwa ajili ya utumishi. Amina. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante. Labda mwakilishi mmoja wa Shemasi, karibu.
Haleluya.
Yaani nina furaha kubwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani zaidi ya yote nasema asante. Asante kwa mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu kanisa.
Amen.
Mimi nimejaa furaha mno kwa kazi hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siwezi kusema mambo mengi, ila nasema hivi, mkono wa Mungu uwe juu ya watumishi wa Mungu.
Amen.
Popote wanapoenda.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.